Ili kuongeza chachu ya kilimo chenye tija, hii leo watumishi wa idara ya kilimo wilaya ya Kondoa wamepokea vipando aina ya pikipiki, ikiwa ni utekelezaji wa ajenda ya 10-30 ya Wizara ya Kilimo, ikiwa ni kurahisisha shughuli za maafisa ugani katika maeneo yao ya utendaji kazi. Katika utoaji huo wa pikipiki kwa wataalamu hao, mkuu wa wilaya ya Kondoa Mheshimiwa Hamisi Mkanachi, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wa tukio hilo, amewaasa maafisa ugani kuzitunza ili ziweze kudumu kwa muda mrefu.
Na ukitaka vidumu, tumia mwenyewe. Ukifanya mwenyewe ikawa ni ya mkono mmoja, itaweza kuimarika zaidi kwa muda mrefu.
Aidha, kwa upande wao maafisa ugani wametoa shukrani zao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kuahidi kuongeza ufanisi katika shughuli zao.
Asante. Mimi naitwa Duisha Wilson, ni afisa ugani kata ya Kingale. La kwanza mimi nimshukuru kwanza serikali ya awamu ya sita kwanza inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na viongozi wetu wakiwemo viongozi wa wizara kwa namna ambavyo wametubeba kutoka tulipokuwa na kutupatia vifaa hivi ambavyo mnaviona hapa mbele. Kwa jambo kubwa kwanza tunashukuru kwa kupata vyombo hivi, na kwa ajili ya unavyoniambia mapokezi tumepokea kwa mtazamo chanya haswa, kwa sababu imekuwa ni hitaji kubwa katika kutoa huduma zetu huko kwa wakulima tunaokuwa tunahudumia. Kwa hiyo ni hitaji ambalo sasa limefanyiwa kazi. Kuanzia leo basi na mimi tutatekeleza majukumu yetu vile inavyotakiwa.
Kwa hali tuliokuwa nayo nyuma kabla ya hivi vipando ama pikipiki hizi, tulikuwa tunatumia gharama zetu binafsi, kwamba unakodi pikipiki unaenda kijijini unahudumia, lakini ukitaka kurudi pia unakodi pikipiki unarudi. Lakini kwa sasa unaweka tu mafuta shilingi 5,000, unaweza ukaenda kijijini hata mara mbili mara tatu mkulima ama mfugaji anapokuhitaji. Kwa hiyo huduma itakuwa imeongezeka kwa kasi na uzalishaji utakuwa umekua. Wategemee uzalishaji kuongezeka zaidi.
Tunaamini tunaenda kuwafikia wakulima wengi pamoja na uchache wetu, kwa sababu shida kubwa ilikuwa inatusumbua ni viwezeshi kama hivi vipando, lakini leo tumewezeshwa hivi vipando. Tunaamini tunaenda kuwafikia wakulima wengi kwa muda wowote na nyakati zote, lakini tunaenda kufanya mapinduzi ya kilimo kama tulivyokuwa tumezindua, Mheshimiwa Rais alivyozindua wakati wa kukabidhi hivi vifaa. Tuna ajenda inaitwa 10-30 kwamba tunaenda kubadilisha kilimo, watu waache kilimo cha mazoea, tunaenda kufanya kilimo sasa ni biashara. Sasa hivi sio kilimo ni mazoea, kilimo ni biashara. Kwa hiyo tunaenda kuwakomboa wakulima walio wengi.
Kwa upande wao, wakuu wa idara ya kilimo halmashauri ya Kondoa mji na halmashauri ya wilaya ya Kondoa wameelezea urahisi unaopatikana mara baada ya kupata usafiri huo na kueleza kuwasimamia watumishi na wakulima ili kuachana na kilimo cha mazoea.
Kwa kweli tumefurahi sana upokezi wa zoezi hili la pikipiki, kwa sababu tunaamini kwamba kuwa na pikipiki ni chachu ya maendeleo ya kuweza kumhudumia mkulima. Ukiangalia si maeneo yetu kijiografia ni makubwa, tuna maeneo makubwa ya kata hayafikiki kirahisi hapo mengine. Kwa hiyo kupata hizi pikipiki 16 katika eneo letu la Kondoa DC, tunaamini ni chachu na tutaweza kumhudumia mkulima kwa ukaribu. Tunaelewa maafisa ugani walikuwa na changamoto nyingi ya vitendea kazi, lakini kati ya vitendea kazi vyote kikubwa ambacho ni changamoto ni namna ya kumfikia mkulima. Kwa hiyo tunaamini kwamba upatikanaji wa pikipiki kwao pia utawasaidia sasa wao maafisa ugani kuweza kuwafikia wakulima kwa karibu na kuweza kutatua changamoto zao. Na sisi pia kama maafisa ndani ya idara ya kilimo tunapongeza juhudi hizi na tunaona kwamba sasa tunaenda kutatua tatizo si moja kubwa sana la namna ya kumfikia mkulima.
Kilimo kinahitaji uwezeshaji, na unapokiwekea fedha za kutosha utegemea matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunamshukuru waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Bashe, naibu waziri kaka yangu Mavunde, lakini pia makatibu, katibu mkuu, manaibu katibu na safu nzima ya uongozi wa wizara kwa kuiendeleza na kuisukuma ajenda 10-30. Kwa hatua ambazo tunakwenda nazo za kukifadhili, kukiwezesha sekta hii ya ugani kwa kuanza na vitendea kazi, tunategemea utendaji wa kazi wa wataalamu wetu utakuwa mzuri zaidi.
Hapo awali palikuwa na manunguniko ya wananchi madogo madogo kwamba wataalamu unamuita anachelewa au unamuita tatizo analichelewa kulifanyia kazi, lakini kwa aina hii ya kutendea kazi tunakusudia kila mtu mwenye shida yake atafikiwa kwa wakati, na kwa maana hiyo changamoto za mkulima zitafanyiwa kazi kwa wakati, na hivyo tutegemee uzalishaji utaongezeka. Na kwa hiyo tutoe shukrani sana kwa huu uwezeshwaji, na tunatoa ahadi kwa Mheshimiwa Rais kwamba tutatendea haki uwezeshaji huu na kufanya kazi kwa kadri ya uwezo wetu. Kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekabidhi vitendea kazi hizi vipi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba pikipiki hizi ni za wataalamu wetu, na ikitokea mtaalamu anahama katika eneo hili atahama na pikipiki yake huko anakokwenda, kwa sababu huko anakokwenda wamepewa pia, nao wakihama kuja kwetu watakuja nazo. Kwa hiyo hii ni pikipiki ya mtu, aitunze, na baada ya miaka miwili inakuwa ya kwake.
Hii ni One Step Media habari. Jina langu ni Mwasiti Idi.